Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imeshutumiwa kwa kuwa na hali ya juu ya ufisadi. Na katika ripoti iliyoidhinishwa na Wizara ya Afya imetambulika kuwa ufisadi umekithiri katika Wizara ya Afya na hata kwenye kaunti. EACC imesema utoaji zabuni kwenye wizara na kaunti ndiko kuna ufisadi wa hali ya juu zaidi, ambapo pesa nyingi zimepotea kwa miradi baada ya ulaghai, huku kwenye zabuni wakidanganyana kuwa miradi hiyo imekamilika ila haijakamilika au sivyo ilitekelezwa visivyo. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiwa ametafuta kazi aliyekuwa katibu amefuta kazi katibu wa afya Mburu na kuhamisha katibu Peter Tum kutoka Wizara ya Afya hadi ya Spoti.
Dr. Richard Albert, representative of the British, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning.
If we see corruption as a disease, which indeed it is in our nation, we should work much more on prevention than waiting to fight it after it happens.
We want to ensure that KEMSA does its job and just doesn't do it, but does it well, that they have to be stocked on the most essential drugs and health commodities needed to serve Kenyans.